Kama nilivyosema awali, leo ni siku ngumu sana kwangu. Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, "Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri. Nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza. Wape salamu zangu, waambie nawapenda sana." Na hayo ndio alikuwa maneno yake na mimi ya mwisho. Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga na kuaga Watanzania. Sikujua kwamba sitapokea simu yake tena.